Kikubwa unajua Lazarus Kambole wakati anakuja Yanga kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo alizungumzwa na hiyo ilichagizwa kwa sababu watu wengi walikuwa hawajawahi kumuona sehemu yoyote ile Lazarus Kambole. Kwa hiyo waliokuwa wanamfahamu ni wachache sana ambao wanafuatilia sana mpira wa Afrika yetu hii. Lakini kiujumla mpaka Yanga walifikia hatua ya kumsajili, maanake kuna kitu alikiona kwake. Ila ukiangalia Lazarus Kambole katika mechi ambazo amecheza kwa kuonekana sasa kwa mashabiki na watu wengine kwa ujumla, ni mechi mbili za Mapinduzi Cup ambazo ndo zimeweza kumuonyesha kwamba anafanyaje kazi. Sasa kitu kama hicho ndo kimechagiza watu wengi kuweza kumshusha kwa viwango vyake, kwa sababu ukiangalia performance aliyoionyesha wakati yuko uwanjani na yale maneno ambayo tulikuwa tumeshaambiwa mwanzo, hiyo ndio imesababisha watu wengi kuweza kushtuka sasa kuona kwamba huyu bwana kiwango chake mbona kimekuwa namna gani vipi. Lakini unajua kuna wale watu ambao unaweza kwa sababu huyu mtu tunaweza tukampatia muda, ila ukimwangalia kwa mtu kama Kambole unaweza ukasema tu unamuongezea muda, sio unamuongezea muda mpaka lini na kwa mechi zipi, na unaangalia kabisa kwamba uhitaji wake, yani Yanga inamhitaji kwa kiasi gani kwa sasa kwenye kikosi chake, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa striker aliye naye ni mmoja tu ambaye anamtegemea, Fiston Mayele. Kana kwamba akipata injury yoyote au ikionekana labda yuko nje kwa sababu zozote zile pale, wana struggle sana kumpata mtu mwingine ambaye anakuwa ni mbadala pale. Sasa Lazarus Kambole alisajiliwa kwa ajili kama hiyo. Sasa ambapo anakuwa hajaonyesha kile kiwango ambacho kinastahili, ndo shida inapokuja kuanzia hapo. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi kwa maono yangu tu ni kwamba Yanga wanaweza kaamua kufanya decision ambayo ni ngumu pia, lakini itakuwa na faida kwao. Kukaa na striker ambaye anakuwa hana mchango kwenye timu yako na anapewa stahiki zote na nini, ni kujiingiza hasara, kwa sababu anakuwa wewe unamhudumia vile ambavyo unastahiki, lakini yeye hakupi kile ambacho wewe unakitarajia kutoka kwake.
Lakini inaonekana labda hajapata muda wa kutosha toka amesajiliwa, alikuwa anasumbuliwa na majeraha, lakini ameonekana kwenye Kombe la Mapinduzi tuna ni mechi mbili. Hii inaonyesha wazi kwamba uwezo wake ndio unatosha pale au apewe muda zaidi.
Unajua sisi Watanzania wengi hususan mashabiki, ule uvumilivu ndio huwa tunakuwa hatuna. Ukiangalia pia na aina ya mashindano ambayo tunakuwa nayo sasa hivi, Yanga anaenda kwenye mashindano ya shirikisho ya Afrika, sawa, anahitaji kupata quality players kwa ajili ya kuweza kumvusha katika ile stage ambayo anaenda kuanza ya makundi, labda kufika robo finali na huko kwingine. Sasa unaanza kuangalia, je, squad ambayo yuko nayo Yanga anaweza akapata kile ambacho anakitarajia? Unaona, sasa unapokuwa unaenda na watu ambao unakuwa wewe mwenyewe tu huna uhakika nao, maana yake hata ile mashindano unakuwa umeyaweka rehani, muda wote unaweza kaachia. Sasa na Yanga ukiangalia wamestruggle sana kuitafuta nafasi ya kufika kwenye hatua ya makundi. Wamekosa klabu bingwa, wamekuja kuipata kwenye kombe la shirikisho. Sasa hawawezi kuipoteza kirahisi, na wameshachoka na ile kelele za kusema kwamba hawa wenzetu wanafanya vizuri kuliko sisi, au wenzetu wameshafika mbali kuliko sisi, na wao pia wanatamani kuonyesha kitu. Kwa hiyo hawawezi kukubali kusema labda uendelee kutoa muda. Utatoa muda mpaka lini? Kwa sababu ukisema uendelee kumpa muda, maana yake uendelee kuvumilia kuto kupata kile ambacho unakihitaji kwa wakati. Light kama ingekuwa ni tunaenda kwenye pre-season, ungeweza kwa sababu tumvumilie kwanza angalau hata mechi za kwanza kwanza za ligi zinavyoanza na nini. Sasa hivi ligi iko katika mzunguko wa pili. Hii ndio lala salama. Ukifungwa imetoka hiyo. Ukipoteza point, angalia gap la point alionalo Yanga na Simba. Ni mechi mbili tu Yanga kidondosha tayari Simba na cover pale. Kwa hiyo hawawezi kuwa wakatoa riski kiasi hicho kwa sababu tu ya kufurahisha watu au ya kusema kwamba tuendelee kutoa muda. Mimi ninachokiona Yanga inahitaji kusajili striker mwingine tu immediately.
Kwa hiyo Kambole Young Africans waweze kuachana naye kwenye dirisha dogo hili,
Kwa mimi binafsi nikiulizwa naweza nikasema hivyo kwamba waachane naye tu.
sababu hajaonyesha kile ambacho Yanga alimsajili nacho.
Si tu kwa sababu hajaonyesha, hawajakipata kabisa. Kwa sababu mchezaji anaposajiliwa professional player lazima uonyeshe kitu cha utofauti. Sasa itakuwa kuna haja gani ya kumsajili Kambole ambaye haonyeshi kitu chochote wakati una Mzize pembeni? Si bora ukamkuza Clement Mzize akaja akakusaidia. Tayari aliweza kukusaidia kukupatia point 3 kule kati Yanga anacheza na Kagera. Sasa Kambole ameonyesha nini? Kwa hiyo watu tunataka tuone ile impact moja kwa moja, si tu maneno.
Yanga wamuache Kambole dirisha dogo.
Mimi binafsi ningekuwa mimi ndo kiongozi mwenye mamlaka, ningeweza kusema kabisa kwamba Kambole kaendelee na shughuli zingine, iache Yanga tutafute striker mwingine.
Okay, Young Africans wameanza kuhusishwa na striker kutoka Power Dynamo ya Zambia, Kennedy Musonda. Huyo ni striker mpachikaji wa mabao. Je, anaweza akaja akakava nafasi ambayo Lazarus Kambole ameshindwa kuionyesha akisaidizana na Fiston Mayele?
Ukiangalia kwa takwimu za haraka haraka za Musonda, Zinambeba kidogo. Nafikiri amecheza mechi kama sio 15, 16 na ana goli 11 mpaka sasa hivi. Nafikiri ndio kinara wa mabao kule katika ligi ya Zambia. Kwa hiyo nafikiri Yanga pia wameona kwamba iko haja. Na ukitaka kuamini kwamba kwa nini Kambole aondoke, ndio maana sasa hivi wamehamia kwa Musonda. Ilaiti kama ungekuwa umeridhika na quality ya Kambole, basi hizi rumors zisingekuwepo za Musonda na nani na nani na vitu vingine. Na si tu huyo, pia hata stori za kwamba Francis Kazadi naye pia ni miongoni mwa strikers ambao wanasemwa semwa sana wanaweza wakatua Jangwani. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa sababu ameona kabisa kwamba Lazarus Kambole ameshindwa kuonyesha kitu, ila Musonda kule kwenye ligi yake anafanya vizuri, ni top striker pale. Kwa hiyo Yanga wameanza kutafuta mtu mbadala ambaye wanajua kwamba tukienda kwenye mashindano makubwa, Fiston Mayele ameshindwa kwa ubunifu wake au amembana sana, anaweza akatokea mtu mwingine akafanya ile coverage na wakapata matokeo.
Lakini wanasema tayari wameshamalizana, bado kumtangaza tu Musonda.
Mara nyingi nini sisi huku kwetu tunapenda sana kuishi kwenye tetesi. Mimi sana huwa napenda kuamini kwenye kitu ambacho kinakuwa kiko official confirmed. Hicho ndio kinachokuwa kina uhakika, kwa sababu sasa hivi Musonda kila mtu anazungumzia hivyo, lakini Yanga wao kama Yanga wamesikia wamesema nini? Kwa tusubiri kama kweli wakimsajili basi watatoa official announcement tutajua, ila binafsi siwezi kusema kwamba tayari na nini. Kila mtu anaongea hivyo kwa sababu ya sababu zake anazoziona yeye, lakini mimi binafsi napenda kupenda taarifa kutoka kwenye zile source original za Yanga zenyewe, ndio zikisema bwana tayari huyu, basi itakuwa confirmed.
Huenda naye akawa ni miongoni mwa wale watatu au wawili waliozungumzwa na rais.
Ya, inawezekana kwa sababu ukiangalia Yanga ilikuwa inahitaji mtu mwingine ambaye ni striker kusaidia, lakini pia ilikuwa inahitaji center back mwingine na kiungo wa katikati. Hilo swala nafikiri wameshalimaliza kwa sababu nimeona Aucho ameongeza mkataba, pia wameongeza mtu kama Mudathiri Yahaya, bale wana Zawadi Mauya bado. Kwa hiyo mimi ninachokiona pale Yanga sehemu walikuwa wanahitaji zaidi ni kwenye striking pale, kwa maana ya msaidizi wa Mayele, kwa sababu Mayele tayari kashaonyesha uwezo wake na haina haja tena kuendelea kuliweka mezani kwamba kuna striker mwingine Tanzania hii sijaona ambaye anaweza kuwa na quality kama ile, ila tu anatakiwa apatiwe msaidizi, kwa sababu kuna wakati mwingine pia hata mtu yule huwa anakosa maarifa kulingana na aina ya game aliyokutana nayo. Kwa hiyo unapokuwa na striker mwingine ambaye ni mbadala, anaweza kakaa nje akaisoma game, mwenzangu ameshindwa hapa, mimi nikiingia nikafanya hiki. Kwa hiyo kwa Yanga kumtafuta Musonda, mimi binafsi kama ni kweli, mimi mwenyewe naunga mkono kwa sababu ni striker mzuri ambaye ana zile takwimu nzuri ambazo zinambeba kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo
Anaweza akaja akaisaidia Yanga kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho akiwa na Fiston Mayele.
sahihi kabisa. Kama ameweza kuwa ni top striker kwa mechi hizi kadhaa kwenye ligi ya Zambia. Ligi ya Zambia pia nayo sio mbaya. Ni ligi ambayo inakuwa ni ngumu, na ukiangalia kuna watu ambao wametoka kule kama kina Clatous Chama wa Simba wametoka kule, wametoka ligi ya Zambia, kina Moses Phiri wametoka kule. Kwa hiyo ni ligi ambayo inatoa pia inazalisha wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo ukiangalia hata Lazarus Kambole alitoka pale. Kwa hiyo ukiangalia ni ligi ambayo inaweza kuzalisha wachezaji wazuri ambao wanaweza kuletea matokeo muda wowote. Unajua unapokuwa na wachezaji wakubwa wenye maamuzi ambayo yani wana experience, wana uzoefu, wanaweza kukupatia matokeo muda wowote. Haijalishi umecheza vizuri au umecheza vibaya, muda wote unaweza kupata matokeo.
Okay, ile tetesi ya Luis Miquissone imeishia wapi mpaka sasa? Kijana naonekana bado hajawasili.
Mimi nafikiri mara nyingi hizi timu za Kariakoo huwa zinapenda sana kucharuana. Nafikiri hata Yanga pia wameitumia ni kama sehemu mojawapo ya kuweza kunogesha zile nini tuseme zile tetesi na usajili za dirisha dogo, kwa sababu pale unapata kuna faida kidogo ambayo unaipata. Kwa mfano kama Yanga wana platform yao ile ya Yanga app imekuwa kwa kasi kubwa sana kwa sababu kama hizo. Yaani wana tuvionjo ambato tunawashawishi watu wengi kwa ajili ya kuweza kwenda kufuatilia. Wanajua Luis Miquissone ni mchezaji mzuri ambaye timu yoyote inapenda kuwa naye. Kwa hiyo wanapokuwa wanamtumia mtu kama yule kwa ajili ya kuweza kufanya promotion zao lazima ziwalipe. Ndio maana waliona ni ka fursa fulani ambako kwanza wapinzani wao walikuwa wanamhitaji kwa nguvu na deal lake lilionekana limekuwa gumu kwa sababu ya dau ambalo jamaa alikuwa analitaka. Kwa hiyo Yanga wakataka kujiaminisha kwamba wao ndo wanaweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ukiangalia kiujumla deal la Miquissone, mimi binafsi sidhani kama ni kweli ambao yani inaweza kawa ni kweli Miquissone akaja, sio rahisi.
Kuna urahisi wa Miquissone kurejea Tanzania kwa msimu.
Si kwa dau ambalo linadaiwa kwamba ndilo ameweka kutoka kwenye klabu yake mpaka yeye mwenyewe,
Kuna klabu ya kulipa hapa Bongo.
sijaona kusema ukweli, kwa sababu tukiangalia hata ligi yetu bado, kwa sababu kwa tetesi tu ni kwamba jamaa anahitaji mshahara usiopungua milioni 60 mshahara wa mwezi.
Sasa ukipiga hesabu kwa haraka haraka hapo tayari kwenye timu zetu hizi kuna local players kwenye milioni 60 umewalipa wangapi? Na ligi.
Hiyo tetesi za usajili wake Yanga kuisha habari ya Miquissone.
Mimi nafikiri hata wewe mwenyewe kama ni mfuatiliaji mzuri unaona kama vile zinaenda zinaisha nguvu sasa hivi. Kama unafuatilia vizuri, ni kama kuna muda zilipewa sana kipaumbele, lakini sasa hivi zinaenda kama vile zinaenda zinapungua ile kasi. Binafsi sidhani kama Miquissone anaweza akaja, ingawaje kwenye football hakuna linaloshindikana. Kama kweli Yanga wakiamua kujivika bomu walipe mapesa hayo, inawezekana Luis Miquissone akaja na akacheza, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye yupo kwa ajili ya kufurahisha watu fulani. Kama Feitoto tu alisema mimi sipo kwa ajili ya kufurahisha watu fulani, yupo kwa ajili ya maslahi yake, kwa ajili ya kutengeneza maisha yake. Kwa hata Luis Miquissone akitangazia dau zuri na wananchi, anaweza akacheza Yanga. Lakini sidhani kama Yanga wanaweza kuwa wako tayari kulipa hizo pesa nyingi kwa ajili ya mchezaji mmoja.
Okay, umemgusia kijana ambaye yupo kwenye kamati Feisal Salum. Kesi yake bado inaendelea na leo bado hakujatoka taarifa yoyote kuhusiana na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF kutoa uamuzi kamili tofauti na ule ambao ulitoka juzi kwamba ni mchezaji halali wa Yanga. Hili kwa upande wako bado kamati imetoa uamuzi kwamba ni mchezaji halali wa Yanga, lakini bado kijana hajarejea kambini. Hii ipoje?
Ninachoweza kukisema mimi ni kwamba unajua, watu wasipende kuishi kwa kufurahisha tu mioyo yao, wasipende kuishi kwa kukariri kile ambacho kimezoeleka. Unajua, mtu anapokuwa ameamua kutafuta njia yake ambayo ni sahihi kwake, haipaswi kwa ajili ya, yani haipaswi mtu kumuingilia kwenye maamuzi yake. Kumng'ang'ania Feitoto kubaki Yanga ni makosa, kwa sababu tayari mchezaji mwenyewe ameshaonyesha interest kwamba hana tena ile interest ya kuendelea kubaki pale, ana mahaba na sehemu nyingine. Na ndio maana tukisikia kwenye kauli mojawapo ambayo alizungumza mwanasheria wake ni kwamba alisema kijana aliomba labda apewe mtu wa kumfanyia saikolojia ili aweze kuirudia kuipenda Yanga. Yaani tayari manake kwenye moyo wake hayapo yale mapenzi. Sawa, Yanga wana haki nyingi kwa Feisal, lakini mimi ninachokiona tu ni kwamba sasa hapo waachane sasa na ile kuvutana, vuta ni kuvute zimeshaisha. Yanga ameonekana ni mkubwa kuliko Feisal, kwa hiyo cha msingi sasa wakae mezani, haya mambo yazungumzike, yaishe. Waangalie tu kijana anataka kwenda wapi, anataka kwenda sehemu fulani, timu ambayo inamhitaji Feisal wakae mezani na Yanga wamalizane. Mimi binafsi hata kocha wa Yanga sidhani kama anaweza kumfurahia Feisal akirudi, na sidhani kama anaweza kadeliver kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kukiona au ambacho tulikuwa tunakiona awali kwa hii misukosuko ambayo imepita hapa katikati. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukisema kwa sasa hivi ni kwamba tuachane na zile mentality za kwamba lazima lazima lazima. Ifike wakati tukubali sasa matokeo kwamba Feisal amesema yeye hataki kuendelea kucheza Yanga, hata kama kiboreshiwa maslahi yake bado moyo wake haupo tena Yanga. Kwa hiyo cha msingi pale ni kwamba viongozi wa Yanga wakae naye chini, bwana mdogo, wewe si hutaki kucheza kwetu, lakini si una mkataba na sisi. Sasa kumbe katika yale malipo uliolipa kama zile milioni 112 ni ndogo, basi wamwambie kwa bwana Fei zile ni ndogo, tunataka sisi milioni 600, 800, bilioni, ili waone bwana mdogo anafanya nini, ila sio kuendelea kulazimisha kwamba wewe endelea kubaki Yanga, wewe endelea kucheza Yanga, sio lazima.
Mwanasheria wa Feisal aliweza kuzungumza kwamba TFF haijatenda haki kwa kutoa uamuzi kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa Yanga kutokana na mkataba ulivyo. Na akasema kesi itapelekwa CAS kutokana na TFF kutokutoa uamuzi ambao umeridhishwa. Hili wewe unalizungumziaje?
Kikawaida kwenye sheria kunakuwa kuna mambo mengi. Alafu ukizungumzia mwanasheria wa Feisal, yani yule Feisal ni mteja wa yule mwanasheria. Kwa hiyo kivyovyote vile lazima awe upande wa Feisal, hata kama kuna mapungufu au kuna makosa kwa lazima ajaribishe kuyageuza yale makosa kuwa usahihi. Ni sawa sawa na sasa hivi wewe hapo ukapata kesi yoyote ukapelekwa mahakamani ukatafuta mwanasheria wako, ingawaje wewe ndio mwenye makosa, lazima aonyeshe njia na dalili zote za kukutetea ili mradi kumtetea mteja wake na kufanikisha kazi yake kiusahihi. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kamati ya TFF wamesimamia misingi ya FIFA. Nakumbuka hata interview ya mwanzo tuliyoifanya nilikwambia kabisa kwamba swala la Feisal liko wazi, mkataba ule unambana Feisal. Lakini ingawaje kuna watu walipinga na nini wakabeza, lakini ukweli still umebaki pale pale. Hata kamati ya maadili na hadhi za wachezaji TFF wameangalia wakakuta kweli Feisal ndio mwenye shida. Na ndio maana imekuwa hivi ambavyo tunaiona sasa hivi. Kinachotakiwa kwa sasa, tuachane na mwanasheria kasema nini, tuachane na tuzidi kupoteza muda. Feisal bado mdogo, anahitaji kupata muda wa kuendelea kucheza mpira. Kinachoendelea kitakuja kitamtoa kwenye reli, atapotea kwenye ramani ya mpira. Kwa hiyo cha msingi hapo ni kwamba wakae tu mezani kwamba Yanga bwana, sisi hatutaki uendelee kuja kucheza kwetu, ila dau lilotupa ni dogo, tuongeze.
Au kama wanalizika nalo basi, kama kijana wao wamesamehewa wangapi? Mbona kina Karinyo wameondoka? Umesikia sekeseke lingine limetokea wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza kusamehe tu. Bwana, zile milioni 100, milioni 112 hizo waingiziwe kwenye akaunti, basi bwana mdogo wewe nenda wamwache.
Kwa hiyo Yanga inatakiwa wakubali, japokuwa wana haki. Yes. Kijana hana mapenzi na klabu, inatakiwa wakubali tu kwamba aondoke.
Hicho ndio kitu kikubwa. Yaani kwamba tayari kwa sababu Feisal mwenyewe ameshaamua kutoka. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kumlazimisha. Cha msingi hapo ni wao tu kwamba bwana, busara na huruma itumike tu kwamba bwana basi kijana ametutumikia kwa muda mrefu kwa mafanikio. Cha msingi basi tumwache akatafuta changamoto sehemu nyingine.
Wadau wa Yanga wanakuangalia kuelekea sakata hili la Feisal, wewe unawaambia nini?
Kwanza naona wengi tayari wameshaanza kumtoa kwenye fikra zao na mindset zao. Kwa hiyo hapo hapo waliposhikilia wasiachie, kwa sababu tayari wameshamtoa kwenye mioyo yao, kwa maana ya kwamba sio mchezaji wetu ila ni mtu ambaye tulimpenda. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba Feisal popote atakapoenda tuendelee kumsupport kama Mtanzania mwenzetu, lakini tusimwekee vikwazo au labda kuanza kumfuata kwenye akaunti yake kumtukana sio na nini. Of course ile inakwenda mdiscourage mtu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tuheshimu mawazo ya mchezaji mwenyewe na maamuzi yake. Amechezea Yanga kwa miaka mingi tena kwa mafanikio makubwa. Ukiangalia kama kweli stahiki ile ni kweli ndio iliyo, unajua kwa lile dau ambalo litangaziwa fei kibinadamu, hata kama ni mimi nisingekataa. Bosi, yani utoke kwenye milioni 4 mpaka 16, yani mara 4 ya mshahara uliokuwa unapewa. Sasa unaangalia hapo maisha yako utayatengeneza lini? Kwa hiyo vitu kama hivyo huwezi kuvipinga, yani huwezi kumshangaa Feisal kwa nini amekubali. Wakati dau lile linajieleza lenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi nawaambia tu mashabiki wa Yanga wakubaliane na matokeo. Wanaye bwana Stefano Ufunguo ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye profile kubwa, kwa hiyo waendelee kusupport timu yao, lakini pia waache sasa yale maneno maneno ya kwamba Feisal hivi Feisal vile na nini. Tucheze sasa mpira wetu, tuendelee na maisha mengine yaendelee.
Francis Kazadi kampiga mtu jana goli 4 pale Amani Zanzibar. Anahusishwa na klabu ya Young Africans. Hii imekaje?
Nafikiri hata baada ya mechi kuisha, kwenye interview alikuwa anaongea, alimzungumzia mtu Mayele, akasema ni kaka yake na muinspire sana na nini. Unajua sasa hivi ligi ya Tanzania imeshakuwa kubwa na ina inspire wachezaji wengi hususan wa Afrika Mashariki na maeneo ya jirani. Ukiangalia mtu kama Mayele anacheza kwa mafanikio. Ukichukulia mtu kama Henock Inonga wanacheza kwa mafanikio, kina yani Kibangala, Juma Shabani, Jesus Moloko, Kisinda alienda akarudi, wale wote ni Wakongomani. Ukiangalia wale wana tabia ya kuitana. Kwa hiyo nisiwezi nikashangaa kama leo nikamwona Kazadi amesajiliwa na wananchi Yanga. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu wao wana tabia ya kuambizana. Ligi yetu saizi inalipa vizuri, wachezaji wengi wanatamani kutoka sehemu walizo waje hapa.
Lakini CEO wa Singida Big Star leo amezungumza kwamba yule ni mchezaji halali wa Singida Big Star.
Bwana Dismas Teni. Lazima aseme hivyo, lakini pale mimi unajua unavyoona Singida na Yanga wana kaurafiki fulani. Kwa hiyo usije ukashangaa. Ndio maana nimesema sintashangaa nikiona labda mtu kama Francis Kazadi kaenda Yanga, au bwana Bruno Gomez kaenda Yanga. Ndio maana kuna kipindi fulani usikia kuna tetesi za Dario Federico kuja Yanga. Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani ambavyo huwa naona ni kama wanashabihiana hivi. Kwa hiyo sidhani sana yeye anaweza kazungumza kama afisa habari, lakini mwisho wa siku ukweli unaweza kubaki kwamba tu wao wana uwezo kupeana wachezaji. Kwa mfano hata ukiangalia Feitoto kipindi kile Singida kabla hajawa Big Star ilikuwa ni Singida United. Alitoka Zanzibar kaenda Singida, Singida United, lakini hakucheza hata mechi moja, akapitiza moja kwa moja kwenda Yanga. Na aliyekuwa ndo msimamizi wa klabu ya Singida United ndo akawa anamlipa Feitoto mshahara wakati Feitoto yuko wapi? Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni watu ambao wanakuwa wanashabihiana.
Kwa hiyo usajili wake kama utatiki kuja Young Africans unaweza ukaleta mchango mkubwa sana akiwa na Mayele pale mbele.
Sahihi, utaongeza chachu kwa sababu pia itamfanya hata Mayele pia asione labda kama yuko peke yake. Unajua sometimes unaweza kuwa unafanya vitu ukiona yuko peke yako, hata kama ulikuwa ni mzuri vipi, kuna kakiburi fulani huwa kanakuja. Yawezekana watu wanaweza kukuona una perform vizuri na nini, lakini kuna kibinadamu tu, kuna muda unaweza kukaa kusema ukuta bila mimi hawezi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo inapoongezeka changamoto inamfanya hata yule aliyoko pale asijisahau, anaongeza bidii. Lakini tu si tu kwa wachezaji, hata kwa klabu yenyewe kwa ujumla. Kwa mfano sasa labda Mayele kafunga, yeye anatoka anaingia Kazadi anafunga, maana yake sasa timu sasa itatoka kwenye idadi ya kufunga goli moja moja au mbili mbili kafika 4 5 6 kuendelea.
Kwa ni Young Africans kama watamnasa watakuwa wamepata bonge La mshambuliaji.
Yeah, siwezi kusema ni bonge la mshambuliaji moja kwa moja kwa sababu mimi nimemuona kwenye mechi moja tu. Ye, mechi mbili in such ya kwanza aliocheza na Yanga kwenye Mapinduzi Cup na ya pili aliocheza na Azam, na zote aliscore. Kwa hiyo si mtu tu rahisi rahisi, lakini si hatuwezi kumpandisha kwa credit hivyo. Unajua mtu kama Mayele mpaka tunaongelea kusema top striker kwa Tanzania, tumeshamuona kwenye msimu mzima mambo aliyoyafanya. Kwa hiyo sasa huyu naye labda angalau kwenye mechi 3, 4, 6, 10 ndio unaweza kusema yes kuna quality.
Lakini kwa kariba ya vilabu vyetu vya Tanzania, Kazadi kashazifunga klabu zote tatu kubwa. Kwa hiyo kama akija Young Africans inawezekana ni nafasi yake nzuri zaidi kwa sababu kampiga Simba, kampiga Yanga, jana kapiga 4 Azam.
Yeah, ni kweli anaweza kaongeza chachu fulani, anaweza kaongeza kitu kwenye club kama kweli ataendelea na spirit ile na nguvu aliyokuja nayo.